Manara, kwanza unajisikiaje mara baada ya kupewa tuzo hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nawashukuru na waandaaji ambao ni Mo Simba Awards, lakini naishukuru na viongozi wenzangu kwa ushirikiano walionipa, wanachama, washabiki, wachezaji, lakini kubwa naishukuru sana familia yangu. Sometimes unajua sikuwa nimefanya kazi moja kwa moja tu bila changamoto. Kuna changamoto kubwa kufanya kazi kwenye clubs kubwa kama hizi, lakini familia yangu siku zote imekuwa inanisupport, inanipa ushirikiano wakati mwingine katika mazingira ambayo ndio maana nasema naishukuru sana familia yangu, ni magumu sana, lakini pia niwashukuru sana viongozi wenzangu, nao wanafanya kazi kubwa ya kunifanya mimi kazi yangu iwe nyepesi. Kubwa ni waombe wapenzi wa Simba, kama vile ambavyo heshima hii nilivyopewa na klabu ya Simba, wajue kwamba kuna wakati Simba hatuwezi kuwa tunashinda kila siku. Jana yametokea maneno mengi kuhusu Boko kutokuwepo na OKWI, maneno yamesemwa. Guys, sisi kama club tulijipanga kushinda, lakini bad luck kwa wachezaji walikuwa majeruhi. OKWI leo imebidi tumforce kweli kweli kuja ili aweze kuhudhuria hizi tuzo. Asingeweza kucheza kwa namna yoyote. Boko amemaliza ligi, hakusingeweza kucheza. Kwa hiyo ni kweli ni wachezaji wetu muhimu, lakini nawaambia kwamba tunao wachezaji wazuri ambao wamepigana kufika fainali. Bahati mbaya haikuandikwa, lakini kama alivyosema rais, tutaongeza idadi ya mshambuliaji wa kimataifa atakayeshirikiana na hawa kina Boko na OKWI, lakini tutamuongeza vile vile kiungo mshambuliaji atakayesaidiana na kina Haruna na beki mmoja wa kimataifa. Hawa watakuja kabla ya kombe la Kagame. Kwa hiyo tunaomba wapenzi wetu endelee kutupa ushirikiano. Tunaenda likizo kidogo fupi ya siku chache kabla ya kuanza maandalizi ya kombe la Kagame.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.